Tarehe 2 mwezi wa 10 kijana aitwaye Nasibu Abdul alizaliwa. Leo hii anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Na kuletea mafanikio 10 na kashfa 10 ambazo Diamond Platnumz amezipata kwa mwaka huu 2017.
Namba 1.
Amekuwa balozi wa Luc Belaire. Ilianza kwa posti kutoka kwa Rick Ross, aliposti mara mbili, then DJ Clue akaja kupost pia, na kisha makao makuu ya kilevi hiki cha Ufaransa wakawa wametoa press release wakamtangaza rasmi kwamba Diamond Platnumz ameungana na mastaa kama French Montana, Rick Ross, Migos na wengine wengi sana miongoni mwa mabalozi wa kimataifa wa kilevi hiki cha Luc Belaire. Na sasa hivi unamuona kila sherehe. Hivi karibuni pia amefanya pre-birthday party, alifanyia kule Elements, baadaye akaenda ku cruise katika bahari ya Hindi akiwa na washikaji zake, manager na watu wake wa karibu wa WCB, akiwa ana pop hizo Luc Belaire. Ni ubalozi mkubwa sana kwake kwa sababu utamfanya kukutanisha na mastaa wengi sana pia wa duniani. Na kama unavyofahamu ni kwamba pia DJ Khaled alimfollow katika Instagram, lakini pia amempost hivi karibuni katika Twitter. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kuweza kusainishwa ama kupewa mkataba wa ubalozi na brand kubwa kabisa kama hii ya Luc Belaire.
Namba 2.
Kolabo na Morgan Heritage. Hii ni kolabo ambayo kiukweli watu wengi wanaizungumzia ni bora kabisa katika zote ambazo Diamond Platnumz amewahi kuzifanya. Morgan Heritage ni kundi ambalo ni maarufu na limekuwepo likifanya muziki bila kutetereka kwa kipindi cha miaka 20 na limewahi kushinda tuzo ya Grammy. Kolabo hii inaitwa Hallelujah na video imefanyika nchini Uingereza. Mr. Mo Musa ndio akawa ameiongoza. Ndani ya saa 15 video hii ikawa imevunja rekodi kwa kuingiza views milioni 1. Rekodi kubwa kabisa, na katika saa 45 ikawa imeangaliwa mara milioni 2. Kwa hiyo hii ni kolabo kubwa kabisa kwa Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya nchi ambako alikuwa hajawahi hata kuchezwa, nyimbo zake hazijawahi kuchezwa. Kuna dalili kwamba wimbo umeshaanza kuwafikia. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond kuweza kuwashirikisha hawa bendi hii ya reggae ambayo inaheshimika sana duniani katika wimbo Hallelujah.
Namba 3.
Mtandao wa African Youth Awards ulimtaja Diamond Platnumz miongoni mwa vijana wengine 100 Afrika wenye ushawishi zaidi. Kwa Tanzania alikuwa yeye, alikuwepo Lulu Michael, Flaviana Matata, Jokate, Alikiba, Millard Ayo pamoja na Nancy Sumari. Walitajwa pamoja na Diamond miongoni mwa vijana wenye ushawishi zaidi Afrika wakiwa vijana 100.
Namba 4.
Diamond amezindua bidhaa zake mbili ambazo amefanya kwa ushirikiano na makampuni na wawekezaji wengine. Kwanza ni Diamond Karanga. Bila shaka umekwisha pita mtaani na ukakutana na vijana wakiwa wamebeba vimfuko na wakiuza pakiti za karanga ambazo zinaitwa Diamond. Yeye kwa ushirikiano pamoja na kiwanda cha Smart wameweza kukuja na hii bidhaa ambayo kwa sasa imekuwa maarufu sana mtaani. Ukipita mtaani utakutana na vijana ambao wamejiajiri kuuza hizi karanga ambazo pakiti moja inauzwa kwa shilingi 300. Ni bidhaa ambayo kwa sasa imekuwa maarufu sana mjini na watu mbalimbali wanapenda, watoto, vijana, watu wa makamu, wazee, wote wanapenda hii bidhaa. Miongoni mwa biashara ambazo zitakuwepo kwa muda mrefu na ambazo zitamuingizia fedha nyingi sana Diamond Platnumz pamoja na kiwanda cha Smart na wawekezaji wengine ambao wameshirikiana kuweza kuja na hii biashara. Lakini pia Chibu Perfume amezindua perfume mwaka huu ambayo inauzwa kwa shilingi 100,000 kama na 5,000 hivi, na ni perfume ambayo ilipoingia tu baadhi ya watu wakawa wameikimbilia kuweza kupata test yake. Kwa hiyo hii ni merchandise nyingine ambayo inamuingizia fedha pia, na akawa ameahidi kwamba atakuja kuleta labda spray na manukato ambayo itakuwa ni ya bei rahisi zaidi kwa watu ambao hawawezi kumudu kununua Chibu Perfume.
Namba 5.
Ubalozi wa GSM Mall. Tuliona kwamba Diamond alipewa mkataba mwingine tena wa kuwa balozi wa GSM Mall, ambayo ni malls kubwa. Moja ipo Msasani inaitwa Msasani Mall na nyingine Pugu Mall. Ni mall kubwa sana ambazo zinamilikiwa na hii kampuni ya GSM. Kuna maduka mengi sana mle ndani, maduka ya nguo na maduka ya vidani vya dhahabu, almasi na nini, urembo urembo na nini. Ni malls kubwa sana ambazo zinauza bidhaa za urembo, nguo na kadhalika. Kwa hiyo yeye ndio balozi ambaye alipewa mwaka huu 2017 na ametengeneza matangazo mengi sana, yakiwemo yale ambayo tunaona akiwa pamoja na Zari the Boss Lady, na anazungumzia lile duka la Danube ambalo linauza furnitures na nini na nini. Kwa hiyo mwaka huu ameongeza ubalozi mwingine wa GSMO, na hiyo inamaanisha kwamba money in the bank.
Namba 6.
Mwaka 2017 Diamond amezindua website yake ya kuuza muziki ambayo inaitwa Wasafi.com. Katika maelezo mbalimbali, yeye mwenyewe alisema kwamba mwanzoni alikuwa amenuia kuuza nyimbo za Wasafi peke yake, yani WCB lebo yake, lakini wazo likabadilika na sasa hivi Wasafi.com ni mtandao ambao unauza nyimbo za wasanii mbalimbali ambao wameridhia kwenda kuuza nyimbo zao pale. Wasanii mbalimbali wanauza nyimbo zao, album kama ya Navy Kenzo yote inapatikana pale, na wasanii wakubwa wakubwa wengi wanauza nyimbo kupitia Wasafi.com. Ni mradi mwingine ambao pia unaingiza fedha katika empire yake ya WCB, lakini pia ikitoa fursa kwa wasanii wengine kupata walau shilingi za kuweza kurudisha gharama za kurekodia nyimbo zao.
Namba 7.
Kolabo yake na Ne-Yo, Marry You, ni kolabo nyingine ambayo ilikuwa ni dream collab, ilifanyika kwa takriban miaka miwili iliyopita, lakini ikawa imetoka mwaka huu mwezi wa pili, na video ilifanyika nchini Marekani. Baadaye ilikuwa ni kwamba hawa watu wawili wangeenda kufanya tour kule nchini Uingereza. Tour ikawa imeahirishwa mara mbili, lakini hadi mara ya tatu Diamond nadhani akaona labda maelewano hayakuwa mazuri hapo kati, hakuweza kuendelea na hiyo tour. Lakini alichokifanikisha ni kwamba mwaka huu ameweza kufanya kolabo na msanii ambaye anaheshimika sana katika muziki wa R&B nchini Marekani, na kufanya kolabo naye ni kitu kikubwa sana katika portfolio yake na katika career yake ya muziki. Inamuongezea zaidi, unajua, kuweza kupata connection na wasanii wengine wakubwa hapo baadaye.
Namba 8.
Mwaka huu Diamond amesaini na lebo kubwa kabisa miongoni mwa zile lebo kubwa duniani ambayo inaitwa Universal Music Group. Huu mkataba ambao upo kati ya Universal pamoja na Diamond ni kwamba Universal wanahusika zaidi katika swala la usambazaji, na sio katika nyimbo zote, ni baadhi ya nyimbo. Kwa mfano, tangu asign katika lebo hii, Universal imehusika katika kufanya usambazaji wa nyimbo ya Marry You, kolabo yake na Ne-Yo, pamoja na kolabo ambayo amefanya sasa hivi na kundi la Morgan Heritage. Lakini ukiwa chini ya lebo kubwa kama hizi, kuna connection ambazo unakuwa unazipata ambazo sio rahisi kuweza kuzipata ukiwa peke yako. Kwa hiyo kusainishwa na Universal Music Group ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata Diamond kwa mwaka huu 2017.
Namba 9.
Sold out shows, shows zilizojaza, show za kualikwa ambazo zilikuwa na mafanikio makubwa. Mwaka huu amefanya show nje kadhaa. Amefanya show Zambia ambayo ilijaza, ilikuwa ni sold out. Hivi karibuni amefanya show katika kisiwa kinachoitwa Pemba kule nchini Msumbiji ambapo ilikuwa ni sold out show pia. Kafanya show Muscat, Oman ambapo ilikuwa ni sold out pia. Kafanya show Goma, Congo, ilikuwa packed. Kafanya show katika tamasha la Koroga kule nchini Kenya, ilikuwa packed, pamoja na kwamba kulikuwa na wasanii wengine pia, lakini yeye alikuwa na impact kubwa vile vile. Lakini Gabon, katika ufunguzi wa kombe la AFCON amefanya pia show kubwa kabisa, atumbuiza na wasanii wengine wakiwemo kina Mohombi. Mwezi wa kwanza pia mwaka huu akawa ameperform katika tuzo za CAF kule Abuja, Nigeria, pamoja na wasanii wengine wakiwemo kina Flavour na wengine. Na hizi ni show ambazo ukisikia Diamond amefanya show kubwa nje, basi ujue ni zaidi ya shilingi milioni 100 imeingia katika akaunti yake. Na hiyo milioni 100 nimesema ni ya hapa hapa Tanzania. Kwa huko nje sometimes anatoza walau kuanzia dola 100,000. Kwa hiyo anapata fedha nyingi sana sasa hivi katika show za nje. Na pia kitu kingine ni kwamba hata hapa Tanzania hivi karibuni amefanya show kubwa kabisa ambayo alilipwa fedha nyingi sana, ambayo ilikuwa ni show ya Castle Light and Local, akiwa pamoja na Future, Cassper Nyovest, Navy Kenzo, Vanessa na wengine katika jukwaa moja.
Namba 10.
La kumi na kubwa zaidi ni kupigiwa simu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ilikuwa ni mwezi wa 3 katika kipindi cha 360 cha Clouds TV, ambapo Diamond alikuwa amealikwa kuhojiwa masuala kadhaa kuhusiana na muziki wake. Kama unavyofahamu, Dr. Magufuli ni mtu ambaye anatoaga surprise nyingi. Akawa amepiga simu pale Clouds TV, then akampongeza, akapiga simu makusudi kuweza kumpongeza Diamond kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, unajua, na kumpongeza kwa familia yake na mambo mengi kama hayo, na kumwambia endelee kufanya kazi kwa kujituma na kutangaza zaidi Tanzania. Kwa kweli hii ilikuwa ni motivation kubwa sana kwa Diamond, na yeye mwenyewe alieleza jinsi ambavyo alifurahi kuweza kupigiwa na mkuu wa nchi na kuona kwamba impact ambayo anaifanya katika muziki inaenda pia mpaka kwa watu ambao huwezi kuwatarajia. Kama rais wa nchi anakusikiliza na anakukubali, nadhani hiyo ni heshima kubwa sana katika muziki wake. Pamoja na mafanikio makubwa ambayo Diamond amepata mwaka 2017 katika maisha, pia kila mtu anakutana na changamoto, kashfa, utata, na wanasema kuna ups and downs, high and lows. So hizi ni kashfa 10 ambazo Diamond Platnumz amezipata mwaka huu 2017.
Namba 1.
Lawama za Bob Junior zilizomwendea Diamond Platnumz ni miongoni mwa kashfa ambazo amezipata mwaka huu Diamond. Issue ni kwamba Bob Junior kwa muda mrefu sana amekuwa yeye mwenyewe alisema kwamba amekuwa akimtafuta Diamond ili waweze kuzungumza. Anasema kwamba kipindi ambacho ana mix album ya kwanza ya Diamond, kwa sababu alikuwa anatumia muda mrefu sana kuhakikisha kwamba anapata muziki mzuri, aliathirika masikio. Kwa hiyo sasa hivi masikio yake kwa mujibu wake ni kwamba hayana ubora kama wa zamani, na hii ni kutokana na muziki wa Diamond. Kwa hiyo anaamini kwamba bado Diamond anawajibika kwa namna nyingi sana kuweza kumsupport kwa mambo mengi. Kwa hiyo amekuwa akimtafuta hapa na pale, lakini yeye kwa mujibu wake ni kwamba Diamond amekuwa akipiga chenga, anatokea mlango wa kulia, anatoka wa kushoto, akipiga simu haipokelewi. Sometimes wanaweka miadi kwamba tukutane saa 10, akipiga muda huo jamaa chenga. Kwa hiyo jamaa akaamua kupeleka katika social media na kulalamika sana kwamba huyu jamaa amekuwa, zamani ndo alikuwa simba, lakini sasa hivi simba ameanza kula wanyama wanyonge kama yeye. Amelalamika sana, ameongea katika vipindi vya TV, vya radio na wapi, akimtupia lawama Diamond. Lakini bahati mbaya ni kwamba pamoja na kulalamika kote huko hajawahi kujibiwa na Diamond, na Diamond hajawahi kusema side yake ya issue hii. Kwa hiyo bado hii issue ni unsolved.
Namba 2.
Lawama nyingine ambayo ameipata Diamond kipindi hiki cha mwaka 2017 ni kutoka kwa Matonya. Wimbo wake Zilipendwa ambao ameimba pamoja na vijana wa WCB ulipotoka tu, Matonya akawa ameingia katika Instagram na kulalamika kuambia kwamba kama aliweza kutoa credit kwa Saida Karoli kwa kutumia baadhi ya vionjo na kuweka katika wimbo wake Salome, imekuwaje ameshindwa yeye kumpa credit kwa kuchukua idea ya wimbo wake Zilipendwa. Yeye mwenyewe alikuwa na wimbo unaitwa Zilipendwa, lakini baada ya kuona WCB wamekuja na idea ile ile ambayo anaamini kwamba inafanana na ya kwake, akaona kama vile kuna uhuni umefanyika. Kwa hiyo alilalamika katika Instagram na katika interviews mbalimbali, lakini baadaye alikuja kusema kwamba amemsamehe Diamond pamoja na crew yake ya WCB kwa hiki ambacho amekifanya na kwamba maisha yaendelee.
Namba 3.
Mambo mengine yalikuja kuwekwa wazi pale ambapo mume wa zamani wa Irene Uwoya anaitwa Hamadi Ndikumana Akaweka lawama nyingi sana ambazo zilimwendea Irene Uwoya. Lakini kitu ambacho Diamond alihusika katika posti hizi ni kwamba alitajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao walichepuka na Irene na kumuumiza sana Ndikumana, na anasema alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na affair ya Diamond pamoja na Irene Uwoya. Na hizi ni tetesi ambazo zilikuwepo kwa kweli kwa muda, lakini hazikuwahi kuthibitishwa. Lakini Ndikumana ndo akaja kusema kwamba ni kweli na ni miongoni mwa affairs ambazo zilimuumiza sana kati ya Irene pamoja na Diamond Platnumz.
Namba 4.
Unakumbuka kile kipindi ambacho vuguvugu la masuala ya siasa lilikuwa limekuwa kubwa sana, kulikuwa kuna kashfa nyingi sana ambazo zinazungumziwa kuhusiana na mambo ya story ya cheti cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mastori yalikuwa mengi sana na yalikuwa yameteka mpaka showbiz, na wasanii wakawa wameingia pia kuhusishwa na kuweka posti zao na nini. So Diamond Platnumz aliingia pia katika skendo hii baada ya kuachia wimbo ambao aliuita Acha Nikae Kimya. Wimbo huu ulileta matata sana kwa sababu baada tu ya kutoka, kwa sababu alimtaja Askofu Gwajima. Baada ya kumtaja Gwajima ni kwamba kule kwa Gwajima kukalipuka mambo, na akawa amesema sasa Diamond atanitambua. Na kama unavyomjua Gwajima, akikuamlia kuweka misa yake moja kukupa michapo, nadhani siku hiyo unaweza ukatamani ujifukie chini. Lakini Diamond akawa mjanja zaidi, akamuomba msamaha Gwajima, akamwomba tafadhali mzee wangu, usinilipue, naomba unisamehe. Na huo msamaha Gwajima akawa ameusikia, na kwa kweli hakuweza kufanya kile ambacho amekifanya. Lakini pia alimgusa mtu mwingine hatari zaidi, anaitwa Mange Kimambi, ambaye ni tunaweza kumuita sasa hivi ni social media queen, kwa sababu ya mambo anaongea, vitu vingi anavyoviweka, na amekuwa akimshambulia sana Diamond kuanzia hapo na hata nyuma yake, na hata sasa hivi pia bado anamshambulia. Na yeye pia akawa amemtaja katika huo wimbo. Mambo yalikuwa balaa kweli kweli. Huo wimbo ulizalisha kashfa nyingi sana, kwa sababu pia alitumia picha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo familia ya Mwalimu ikawa imempiga marufuku kwamba tafadhali, chonde chonde, ondoa picha ya baba yetu katika huo wimbo, tumia picha nyingine, weka graphics unazojua, lakini tunaomba utoe picha ya baba yetu.
Namba 5.
Mwanzoni mwa mwaka 2017 Diamond Platnumz alialikwa miongoni mwa wasanii wa Afrika kwenda kutumbuiza katika tuzo za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kule Gabon. Wakati anaondoka, wakati huo waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo alikuwa ni Nape Nnauye, akawa amemkabidhi bendera ya taifa kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Mama, ilizuka mjadala mkubwa sana kwamba inakuwaje msanii tu ambaye anakwenda kutumbuiza anakabidhiwa bendera ya taifa. Huu ni ukosefu wa heshima kwa bendera yetu. Kwa nini msanii mkata viuno, watu wengine wakawa wanasema hivyo, anakabidhiwa bendera ya taifa? Lakini viongozi wa Nape mwenyewe alikuja akasema kwa nini ni kawaida. Lakini pia watu walifanya interview na Basata ambao walisema kwamba ni sawa kabisa kukabidhiwa bendera kwa sababu anakwenda kuiwakilisha Tanzania. Na kwa kweli kule tuliona alipofika wasanii wengine kama kina Mohombi nao walionekana kubeba bendera zao, na hapo ni kwamba Diamond na watu ambao walikuwa wameplan hiyo kitu wakawa wamejustify kwamba ilikuwa ni sahihi yeye kuweza kukabidhiwa bendera. Na nakumbuka hata mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete naye pia alizungumzia hii na kuponda kusema kwamba leo hii ni aibu kwa TFF kuona kwamba tumefikia hapa kwa kushindwa kufanya vizuri kimichezo, kwa sababu hiyo ilitakiwa bendera ikabidhiwe kwa timu ya taifa, lakini kwa sababu haipo katika mashindano hayo, mwanamuziki ndio ambaye amekabidhiwa bendera, kwa hiyo ni aibu kwa TFF. Lakini baadaye skendo hiyo ilikwisha na watu wakaona kwamba hakikuwa kitu kibaya.
Namba 6.
Diamond sio mtu ambaye anafanya Instagram live mara nyingi, lakini kuna siku moja aliamua kufanya Instagram live, na hiyo ilikuwa ni balaa kabisa, kwa sababu aliporomosha matusi ya nguoni kwa shabiki ambaye alionyesha kwamba anamchukia.
Na mnukuu kile ambacho alikisema: "You don't need to hate me because I don't hate you. By the way, I don't fucking know you. The person that hates you, I don't know him. I only know people who love me because I always concentrate with people who love me, who support me. If you hate me, fuck you. I don't know you." Aliendelea, "You don't even stress me out because I know you must be broke. If you are not broke, there is no way you can hate me. If you hate me, you're a motherfucking broke. And if you're broke, you can stress me out because I got money more than you. I got cars more than you. I got houses more than you. I got money, motherfucker, in the bank more than you. You and your family know that. So if you hate me, go to hell." Kwa wale ambao hawajaelewa hapa, alikuwa anamtukana huyu mtu kwamba kama mtu una pesa, nadhani sio huna haja ya kunichukia, unanichukia kwa sababu hauna hela. Wewe na familia yako hamna hela, ndio maana unanichukia. Mimi nina mapesa, nina nyumba, nina magari na nini, nina hela nyingi, so wewe hunipi stress yoyote, yani huniumizi kichwa na vitu kama hivyo. Kwa kweli maneno haya yalisababisha skendo kubwa sana kiasi ambacho watu walimlaumu, kwa nini Diamond anatukana mashabiki hivyo, kwa nini anakuwa na ego hivyo. Ilikuwa ni skendo kubwa sana ambayo iliandikwa Afrika nzima. Nadhani alijifunza kitu kupitia hilo pia.
Namba 7.
Mtu mwingine ambaye amekosana na Diamond mwaka huu ni mtu ambaye alikuwa karibu naye sana, ambaye vile ambavyo ulikuwa unamuona Diamond anavaa ndio ambaye alikuwa anahusika. Anaitwa Q-Boy Msafi. Q-Boy Msafi alikuwa ni miongoni mwa members wa WCB muhimu sana kwa Diamond, lakini wakaja wakakosana na Q-Boy akaondoka alifukuzwa katika lebo hiyo, na aliwahi kuongea katika interview analia, alikuwa too emotional. Lakini baadaye kutokana na interviews nyingi sana ambazo Q-Boy alikuwa anazifanya kwa media mbalimbali, Diamond akaja kufanyiwa mahojiano na Clouds FM, na hapa namnukuu alichokisema: "Unajua ofisi kama ofisi ina kanuni na taratibu zake, na binadamu mnapokaa kwa pamoja haiwezekani mkawa perfect siku zote. Mimi mwenyewe sometimes nakosea, ofisi kama ofisi inanipa adhabu zangu za kiofisi, inanikemea. Tulivyokuwa na Q-Boy kwa takriban ni muda mrefu, kuna vitu fulani fulani alikuwa anakosea, lakini kama binadamu tunamuelewa, na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumkingia kifua. Kuna time akaja kuwa anapitiliza kwenye kukosea. So kama ofisi ikiwa kuna watu wengine wanapewa adhabu, wewe usipopewa adhabu inaonekana kama unapendelewa. Kwa hiyo nikampa adhabu ya kumsimamisha kama wiki 2 ili watu wengine wasione labda kama yeye anapendelewa sana. Sasa yeye alichopewa zile wiki 2 akaenda kufanya vitu vingine tofauti zaidi, ndio swala limetokea hivyo. Kwa hiyo swala hilo yeye akalichukua tofauti na kuanza kuongea vitu vyote hivyo vingine tu na kukaa kimya, kwa sababu nikiamua kusema sasa natumia Nasibu, acha Diamond, nikiamua kutumia Nasibu nitamnyoosha. Kwa hiyo Diamond akawa ametoa warning kwa Q-Boy na urafiki wao so far haujawahi kurudi tena.
Namba 8.
Diamond alipenda wimbo wa Fid Q ambao unaitwa Fresh, akampigia simu akamwambia Fid, bana, huo wimbo bana umenikuna na nahisi kama nina bars kadhaa nataka nitupie, tufanye kama remix. Fid akakubali na wakaingia studio, Diamond akaweka verse yake na remix katoka. Problem is verse za Diamond zikawa zina madongo, zikawa controversial. Akamdiss Alikiba akisema kwamba yeye ni Cinderella, kwamba kunifananisha na Cinderella sio fresh. Alafu kingine akasema kwamba simlitaka kiti, nimewapa mpaka kitanda mkalale. Ilikuwa ni direct diss kwa Alikiba. Alikiba akakaa kimya kidogo, lakini baadaye akaja kujibu. Alikiba akatumia Twitter kumjibu Diamond, akaandika, "I know that you hate me 100% but I give zero facts. King Kiba." Haikutosha, baadaye akaja akaongeza kubwa zaidi, akaandika, "The king will always be a king. Je, umeshakitandika nilale malikia wangu wa nguvu?" Emoji za kucheka, #KingKiba. Hili jibu kwa kweli lilikuwa kubwa sana to handle kwa Diamond, kiasi ambacho hakuvumilia kuitwa malikia wa nguvu. Akaja akajibu kwa diss nyingine ambayo hii ilikuwa ni mbaya zaidi. Akaingia tena booth, akatoa tu kipande fulani akakiweka Instagram, ambapo sasa humu ndani akamjumuisha na Ommy Dimpoz, na maneno aliyoongea yalikuwa mazito sana kiasi ambacho kwa kweli ilikuwa ni noma kabisa. Na Ommy akachukia naye akasema isiwe tabu, akaingia katika Instagram Na akaporomosha maneno makali sana ambayo yalimwendea Diamond. Aliweka picha akiwa na mamake Diamond kuinsinuate, wanasema wazungu kuinsinuate ama kumaanisha kwamba yeye amewahi kuwa na uhusiano na mamake Diamond. Akaweka pia skendo zingine kwamba watoto watano wote analea watoto watano ambao sio wa kwake. Davido analalamika kwamba amemkopi wimbo wake. Hashtag nyingi nyingi sana ambazo ziliwekwa pale, yani ilikuwa ni noma bin noma. Hii kwa kweli sasa ikawa watu wakaona kama it's too much, watu wakalalamika, wengine wakasema kwamba Ommy amefika sehemu mbaya, msiwaingize wazazi humu katika hizi issue. Baadhi ya watu wastaarabu wakaongea kujaribu ku cool down hiyo issue. Lakini issue ikaja kuendelea zaidi, imekuja kuendelea kwa maana ile beef sasa ikaendelea zaidi baada ya Alikiba kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Seduce Me. Aliachia mapema asubuhi, lakini baadaye baada ya masaa 10 Diamond na kambi yake wakaja wakajibu kwa kuachia ngoma yao ambayo inaitwa Zilipendwa. Hiyo ili backfire big time kwa sababu watu wengi wakaona kwamba okay, huyu jamaa anataka kuzima ngoma ya Seduce Me, basi ikapewa support kubwa sana, na katika hicho kipindi Seduce Me iliifunika vibaya sana Zilipendwa. Kila mtu anajua jinsi ambavyo Seduce Me ilikuwa ni wimbo wa taifa, viongozi, watu mbalimbali walikuwa wanaupenda, yani ulisifiwa sana na views kavunja rekodi nyingi nyingi hapo katikati kufikisha views milioni 1 ndani ya saa 38 na rekodi nyingine nyingine. Kwa kweli huu wimbo katika wakati umetoka ulikuwa ni talk of the town. Watu siku moja walishangaa tu kuona kwamba Diamond ameposti picha ya Zari akiwa anaogelea na janaume moja, na akawa ameandika kwamba ndio maana mimi huwa naamua kuwala tu, kama vile ameamuaga kuwapitia tu alafu anachukua 50 zake. Ni kitu ambacho alikuwa ameandika kwa hasira, na watu wakawa wanajiuliza why Diamond ameandika kitu kama hichi kwa Zari. Yani kwa kweli kila mtu alikuwa in shock, hakuelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hiyo picha. Lakini baadaye Zari akaja kuweka maelezo kwa sababu ilikuwa ni issue kubwa sana. Akaweka picha ya huyu mwanaume akiwa anaoga sasa na mwanamke ambaye alikuwa naye, akaweka maelezo. Photo credit was by his wife. He is my kid's uncle, the latest cousin, and I happened to meet them at a SPA spa. When you are that it loyal girl, someone will always find fault when it's not there, just to cover and turn around stories of all the dirty they do behind your back. Akawa amemjibu kuhusiana na hivi kwamba hii huyu alikuwa ni kazini yake na Ivan, na huyu mpiga picha alikuwa ni mkewe, walikuwa wakiogelea pamoja katika hii. Kwa hiyo sema kuna mtu tu ambaye ukiwa mwanamke ukiwa mwaminifu, basi kuna watu watajaribu tu kukuharibia ili nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo issue ikawa hivyo, lakini ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu Diamond anasema kwamba kile ambacho aliandika, alipigiwa simu na wasanii wakubwa akina Fally Ipupa, akina Peter P Square, wakamwambia brother calm down, you don't do that to a woman na vitu kama hivyo. Lakini pia alipigiwa simu na seneta wa Mombasa Hassan Joho pia kumtuliza, brother kijana tuliza boli, you don't do that to a woman. Issue ikawa imeisha hapo, lakini ilikuwa ni skendo kubwa sana.
Namba 9.
Skendo nyingine ambayo Diamond amepata mwaka 2017 ni ule uhusiano ambao ulisemekana umeanzishwa kati yake na mshindi wa shindano la Big Brother Africa Dillish Matthews kutoka Namibia, ambapo alikuja Zanzibar na ikasemekana kwamba wameonekana wakiwa pamoja katika hoteli fulani hivi ya kishua kule visiwani Zanzibar, kwamba wamekula bata pamoja, wame spend time together, ilikuwa ni pamoja na kusafiri katika ndege pamoja wakiwa katika unajua zile kula starehe kama hizo. Na unakumbuka vile vile kwamba Mange Kimambi aliweka picha kadhaa na kuelezea theory zake kwamba ni kwa nini hawa watu wanasemekana wamekutana. Kuna picha moja aliiweka, picha tofauti ya Diamond peke yake ameweka peke yake na ya Dillish peke yake, lakini watu wakaconnect kwamba ilikuwa ni katika eneo moja, kwa sababu kuna mtu alikuwa anauza mitumba alionekana katika picha zote mbili. Kwa hiyo watu wakaconclude kwamba hawa watu ni kweli walikutana kule Zanzibar. Na unakumbuka kwamba Kifesi aliweka picha inayomuonyesha Diamond akiogelea ambayo aliipiga yeye.
Then katika sehemu ya comments, Zari the Boss Lady akaonyesha kidole cha kati, yani akamtukana Kifesi kwamba mbona kama vile ni mnafiki au nini. Kwa hiyo ni skendo ambayo iliweza pia kufika kwa Zari the Boss Lady. So far hakuna ambaye ameweza kuthibitisha kama kweli huo uhusiano upo. Na unakumbuka pia Diamond katika interview aliyofanya leo tena aliulizwa kuhusu hilo swali na akawa amekanusha kwamba hakuna kitu kama hicho. Lakini hapa katikati pakaibuka tena, unakumbuka juzi Dillish Matthews aliweka picha katika Instagram akiwa ameshika tumbo lake na akaandika kwamba a baby or a burger. Then mashabiki wengi sana wa Tanzania wakawa wanasema ni a baby, na wakawa wamemtaja Diamond Platnumz kwamba huenda ndio baba wa mtoto huo. Yeye aliweka kama utani, na you never know labda ni kweli ama vipi, lakini discussion kubwa ilikuwa ni kwamba huo ujauzito kama upo kweli utakuwa ni wa Diamond Platnumz. Hiyo ni skendo ambayo bado haijapata jibu kamili, japo Diamond mwenyewe amekanusha kuwepo kitu kama hicho.
Namba 10.
Now back to the biggest scandal of the year. Sio tu kwa Diamond peke yake, lakini this is the biggest scandal of the year. Diamond Platnumz kukiri mbele ya National Radio, radio ambayo inasikilizwa Tanzania nzima, kwamba ni kweli amechepuka na amezaa na Hamisa Mobetto. Hii ilikuwa ni ngumu kumeza na ilikuwa ni relief kwa watu wengi sana ambao walikuwa wana hamu ya kujua mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa nani. So aliamua kwenda kufunguka baada ya maneno mengi sana. Baada ya maneno mengi sana kuzungumzwa, akawa amekwenda sasa katika station ya Clouds FM, kipindi cha Leo Tena, na akazungumza kwa urefu sana. Siku hiyo wanasema kama mtu umeme ulikuwa umekatika, basi kama alikuwa na uwezo wa kununua generator angenunua, sababu ilikuwa ni ubuyu mzito kuweza kuhandle. Na akawa amekiri kwamba ni kweli walikuwa na uhusiano na Hamisa na kweli amezaa naye, lakini sio kweli kwamba amemkataa mtoto. Akawa amesema jinsi ambavyo wanamhudumia mtoto wake, amempa matumizi makubwa, amemnunulia wiki kadhaa kabla ya kujifungua, kama amempa mamilioni ya shilingi, ile child support ama kuhudumia ule ujauzito kabla hajajifungua alikuwa anapeleka karibu shilingi 80,000 kwa siku ama zaidi ya 500,000 kwa wiki. Kwa hiyo alikuwa responsible sana, na akawa amesema hata siku zile mtoto amezaliwa mwanzoni mwanzoni alikwenda akalala naye mtoto siku nzima mpaka asubuhi akaamka akiwa na mtoto. Kwa hiyo alikiri mambo mengi sana na akawa amewaomba radhi Zari the Boss Lady, akamwomba radhi meneja, mama yake na wengine wote kwa hiki kitendo ambacho amekifanya. Lakini kwa Zari mambo yalikuwa magumu sana. Zari akajibu kwa hasira sana katika Snapchat akisema kwamba sio hizo story Diamond anadanganya kwamba alikuwa anajua kuhusu side chick wake na kwamba try me nitakupeleka mahakamani, unajua, kwa sababu amemharibia sifa yake, unajua defamation of character, yes, perfect word hiyo. Kwa hiyo Zari katika hiki kipindi akawa anarusha madongo kwa hasira mpaka akaweka pia post ambayo inaeleza jinsi ambavyo anasema kwamba kama Diamond anahisi kwamba amemchezea basi anajichezea mwenyewe. Yani kila mmoja alijua jinsi ambavyo Zari alikuwa amekasirika. Siku ya birthday yake ilipofika, Diamond akawa amemwish mpenzi wake huyu, mchumba wake huyu Zari, akaandika maneno mazuri sana. Lakini baadaye tukaja kushangaa kwamba yupo South Africa akicheza na Tiffah, na siku ya birthday alikuwepo, na akawa tukaona video zilizosambaa wao wenyewe walizozipost. Harmonize alipost katika Instagram wakisherekea siku ya kuzaliwa pamoja, kwamba kila kitu kimekwisha na sasa hivi inaonekana anaendelea kumsupport kama kawaida. Na Diamond alisema kwamba siku ambayo Zari akisema kwamba ameachana, atatembea kwa magoti, atatembea akiwa amepiga magoti hadi South Africa kwenda kumuomba msamaha Zari, kwa sababu ndio mwanamke anayempenda zaidi ambaye amembadilisha sana sana sana. Kwa hiyo skendo kubwa zaidi kwa mwaka huu 2017 kwake Diamond, lakini katika showbiz pia ya East Africa na Africa kwa ujumla ni hiyo Diamond kuweza kukiri kwamba amezaa na mwanamke nje ya uhusiano wake na mchumba wake Zari the Boss Lady. Pamoja na yote hayo, nimesema kwamba katika maisha kuna ups and downs, kuna mazuri, kuna mabaya, lakini ndio hivyo kwamba Huo ndio ukweli ambao umetokea kwa huu mwaka 2017. Leo ni birthday yake Diamond. Tunachukua fursa hii kama SNS kumtakia happy birthday Bwana Chibu D, Chibu De, Chibu Dangote, Chibu Denga, Chibu Bin Laden, Mondi Bin Laden, na ana majina mengi sana. Na subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata uchambuzi mwingi kama huu.